Wizara ya Ardhi mkoa wa Dar es Salaam imeanza kutekeleza kwa vitendo maagizo yaliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuitaka wizara hiyo kuchukua hatua ya kutatua migogoro ya ardhi pamoja na utoaji hati kwa wananchi waliorasimishiwa maeneo yao.
Maeneo ambayo yameendelezwa lakini ni maeneo hatarishi hayatarasimishwa.
Akizungumza katika mkutano wa wananchi wa Kigamboni ambao ulilenga kusikiliza kero, kuzipatia ufumbuzi pamoja na utoaji wa hati za umiliki wa ardhi papo kwa hapo, mratibu wa urasimishaji ardhi mkoa wa Dar es Salaam Laurent Msami amesema mpango utahusisha manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam kila wiki.
Lengo ni kuboresha huduma na kurahisisha utoaji wa hati katika maeneo ya urasimishaji, kwa sababu urasimishaji unafanyika katika maeneo mengi. Kwa hiyo pia tunaona sisi tunaongeza spidi ya utoaji hati na pia kuwasikiliza wananchi wana changamoto gani maeneo ya urasimishaji yanayofanyika.
Toka zoezi hili limeanza kusimamiwa na Wizara ya Ardhi chini ya Kamishna Msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa kama unavyoona. Wananchi ni wengi wanajitokeza kwenye maeneo ya mikutano kama hii kuweza kusikiliza, kupata elimu na kutatuliwa kero zao, lakini mwisho la msingi kuweza kupata zile hati miliki zao. Kwa tunashukuru kwa utaratibu ambao umewekwa, una tija kubwa kwenye maeneo yetu, unatusaidia sisi watendaji wa kawaida kuweza kusuluhisha kero mbalimbali za wananchi.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni Erasto Kiwale amezitaka kampuni zilizopewa dhamana za upimaji ardhi kuwa wazi katika utekelezaji wa kazi zao ili kuondoa migogoro ambayo imekuwa tatizo kubwa katika wilaya hiyo.
Niwaombe pia wenzetu wa makampuni, kwa sababu na wao kwa sehemu kubwa sana wamekuwa na mchango katika kufanya kuwe na kero, kwa sababu kwanza katika utekelezaji wa makubaliano kati yao na wananchi kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana, lakini kumekuwa pia hakuna uwazi katika baadhi ya maeneo.
Imekuwa ni faraja kubwa na wananchi wamepata matumaini makubwa katika utatuzi wa kero, hasa katika swala la urasimishaji. Ni swala ambalo limekuwa ni la muda mrefu na wananchi wamefanyiwa urasimishaji miaka mitatu, minne mpaka mitano iliyopita, lakini kidogo kulikuwa kuna kasi ndogo ya namna ya kushughulikia mpaka kumaliza prosesi za kupata hati zao.
Hili zoezi kwangu mimi limekuwa la manufaa kwa sababu tumefanya vitendo hivyo kwa wakati na tumepata hati zetu kwa wakati bila usumbufu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.